أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Yesu naye alipokuja duniani, Yesu naye anasema nini? Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Lakini hao wanafuata Utatu Mtakatifu, ndio Rome. Warumi ndio walianzisha katika dini yao hawa.
Kabisa.
Tutakuja tuangalie, ndio maana wanakubali Utatu Mtakatifu wa Roman Catholic huko Mngekuwa nyinyi mnaamini kuwa kweli nyinyi mnawatukuza wale manabii walio pale katika nchi ya Uyahudini, mngekuwa nyinyi mnaamini Mungu ni Mungu ni mmoja.
Kabisa. Mmoja.
Mwalimu, pigia Ayubu sasa 11:2, tumuulize swali.
Nipo. Ayubu 11:2. Sadaka inasema 11:2, je, huu wingi wa maneno
Safi. Je, kwanza huu wingi wa maneno yako kwanza we kenga usijibiwe.
usijibiwe?
Amewaambia wanadamu eti mwanadamu, yani Adamu eti hakusamehewa mambo, yani hakusamehewa toba yake. Mwalimu, 2:37.
Nipo. 2:37 Qurani.
Wacha kudanganya watu. Adamu alimkosea Mungu na Mungu mwenyewe Adamu kaomba dua kwa Mungu ili asamehewe na Mungu kamsamehe Adamu. 2:37 Qur'ani. Twende.
Sadaka inasema kisha Adamu,
Safi. Sikiza, waona sema Adamu eti hakuwa, yani Adamu hakusamehewa makosa yake mpaka eti watu akatoa mnyama, eti katika hiyo damu eti mnapata wokovu. Kwanza hiyo damu itakusafisha, nyinyi hamwingii kwenye damu. Piga vitu.
inasema kisha Adamu akapokea maneno ya maombi
Kisha damu, kisha Adamu akapokea maneno ya maombi kutoka kwa Mola wake. Twende.
kutoka kwa Mola wake, akaomba
Safi. Akamwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamsamehe madhambi yake.
na Mola wake akapokea toba yake.
Huyu anasema Wakristo hawajani, Wakristo inamaanisha eti hawasamehewi mpaka watoe mnyama. Eti mnyama wametegemea damu. Anayetegemea damu kwa mujibu wa Biblia siku ya Kiyama motoni. Mungu mwenyewe ndiye atawafukuza. Wapi mwalimu?
Nipo.
Nipige Zaburi sasa 139 aya ya 19.
Zaburi
Hiyo hujaiona?
100
Mtegemee mwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu akusamehe. Lakini wewe unasema eti wewe unamtegemea eti kwa, yani yeye alikuwa amekuja vizuri kwa sababu ile ampachike Yesu msalabani ndio apate wokovu siku ya Kiyama. Sasa sikiza, Mungu mwenyewe atawafukuza. Zaburi mwalimu 139 ya 19.
39 aya yake ngapi? Ya 19.
Safi.
Sadaka inasema E Mungu, laiti ungewafisha waovu, enyi watu wa damu,
Twende. Ewe Mungu, safi, laiti ungewafisha waovu, enyi watu wa damu, watu wenye wanategemea eti kupitia damu ya Yesu ndio kupata wokovu. Mungu mwenyewe atasema enyi watu wa damu, twende.
ondokeni kwangu. Enyi watu wa damu, ondokeni kwangu.
Safi, ondokeni kwangu. Hamtaenda wapi siku ya Kiyama? Si ni motoni?
Motoni.
Motoni. Wanategemea damu ya Yesu ndio upate wokovu. Mwalimu, sisi tunamtegemea nani ndio atuondolee dhambi zetu?
Nipo.
Mwalimu, Mungu mwenyewe anatusamehe sisi Waislamu.
Nipo.
Wapi mwalimu? Nipige sasa 20 no 73:20 Qur'an. Mungu mwenyewe ndo anatusamehe sisi. Sasa unategemea eti damu? Asikiza, Mungu mwenyewe ndo anatusamehe sisi Waislamu.
Anategemea damu.
73:20 Qur'an. Twende.
73:20 sadaka inasema kwa hakika Mola wako anajua kuwa wewe unasimama kumwabudu Mwenyezi Mungu
Safi. Kwa hakika, safi, safi, sisi huwa tunasimama kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe umetegemea damu ya Yesu.
ya Yesu.
Sasa Mungu mwenyewe anatuambia hakika sisi tunatiani, sisi tunasimama ili kumwabudu Mwenyezi Mungu. Twende.
Inasema karibu na theluthi mbili za usiku na pengine nusu ya wakati mwingine theluthi yake, na baadhi ya watu walio pamoja nawe
Safi. Twende. Na pengine, safi, aha, na baadhi ya watu walio pamoja na mtume,
wanafanya haya pamoja nawe.
sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na mtume alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe unategemea damu ya Yesu, na siku ya Kiyama mwenye ategemea damu siku ya Kiyama moto.
Mungu Motoni.
Malizia.
Inasema na Mwenyezi Mungu ndiye anayewapanga vizuri kati ya urefu wa usiku na mchana.
Na Mwenyezi Mungu, safi, safi, aha, safi.
Anajua kuwa hawezi kufanya hivyo. Basi
Basi Mungu mwenyewe anasema basi kwa kuwa mnaniabudu mimi na mnanitegemea nyinyi Waislamu, basi safi, Mungu ndo anasema nimekusameheni nyinyi Waislamu.
amekusameheni.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Lakini kumbe hawa wanategemea damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Sisi tunamtegemea Mungu, tunamwabudu na kumwomba na kumtegemea. Ndio maana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atasema mimi nimekusameheni. Lakini wale wenye wanategemea damu, mwalimu,
5.
18 Wakorintho wa kwanza. Sasa we kalasi sasa. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu na ametuleta katika hii ardhi kwa mpango wa sisi tumwabudu. Asiyekuwa na mwabudu Mungu siku ya kiyama kalasi. Sasa wewe baada wewe wafundishe watu wa Kristo ni jinsi gani watajikurubisha karibu na Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wewe umewaweka Wakristo kando, baada ya kuwa unawapea maagizo mema wamwabudu Mwenyezi Mungu, wafanye jinsi gani ili wapate radhi ya Mwenyezi Mungu. Wewe katika ufundisho wako wote unasema wategemee damu. Kumbe hiyo damu siku ya kiyama wenye wanategemea damu, Mungu mwenyewe atasema ondokeni kwangu. Sasa mkiambiwa ondokeni kwangu, simetoka katika rehema za Mungu Lakini sisi Mwenyezi Mungu anasema, yani kwa kuwa sisi tunasimama kumwabudu yeye na kumtegemea yeye, Mwenyezi Mungu atasema mimi nimekusameheni.
Kabisa.
Je, Wakristo wanaenda wapi? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao watakaokufa wakiwa na imani Kristo ndo dini Unaona sasa Biblia, ukiwa utakufa hali ya kuwa una imani kabisa kuwa Ukristo ndo dini, unaambiwa umepotea.
wamepotea.
Twende.
Inasema Kama katika maisha haya,
Safi. Na kama katika maisha haya Wakristo wanaishi wakitumainia Ukristo ndo dini, twende.
Tunatumainia Kristo,
Wanatumainia kabisa kuwa Ukristo ndo dini, yani wao Wakristo
sisi tu maskini kuliko watu wote.
Unaona, kumbe Ukristo wenyewe hausaidii. Na sisi tulikuwa tunasimama hapa utuonyeshe faida ya Ukristo. Mtu akiingia katika Ukristo faida yake nini? Kumbe Biblia inasema anayekufa hali ya kuwa ni Mkristo kalas. Na kama unategemea kuwa Ukristo ndio dini, basi nyinyi ni maskini kuliko watu wote. Mnasubirisha nini? Mwalimu, tumuulize Mungu mwenyewe, anayekufa hali ya kuwa ni Muislamu, mwalimu anaenda wapi?
Nipo.
Mwalimu, 43:67 Qur'ani.
Nipo.
Twende.
43.
Sasa hii ndio faida. Wacha kulalamika, fundisha watu.
Faida.
Ukristo napeleka watu wapi? Na uliulizwa na mwalimu, Ukristo ulianza na nani? Ukristo wenyewe tutopata umeanza na yani mapagani. Twende vitu mwalimu.
Inasema 43:68.
Safi, tayarisha 11:27 Korinto wa pili. Twende Wakorintho wa kwanza.
Inasema enyi waja wangu mlio wazuri,
Safi. Enyi waja wangu, yani Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri. Sikina nani hao? Twende.
inasema hamtakuwa na hofu.
Mwenyezi Mungu anasema hamtakuwa na hofu siku hiyo ya kiyama. Twende.
Inasema hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Safi. Mungu mwenyewe anatufariji, anasema sisi hatutakuwa na hofu siku hiyo wala sisi hatutahuzunika. Wakina nani hao? Je, ni Wakristo ama ni Waislamu? Twende.
Inasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu waja wangu ambao waliziamini, yani waliamini vitabu vyangu na kufuata maamrisho ambayo mimi nimewapendelea. Twende.
na walikuwa na walikuwa Waislamu kamili.
Na walikuwa safi, walikuwa Waislamu kamili. Twende.
Ingieni
Wataambiwa ingieni, ingieni bustanini, peponi, sisi tutaingia na wake zetu.
bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
Sasa tupate andiko moja tu. Biblia inasema Mkristo mwanamke na Mkristo mwanamume wataingia peponi. Mimi nakuwa Mkristo hapa mwalimu.
Nipo.
Je, Ukristo faida, wana faida mwalimu? Qurani kwanza nipige sita mwalimu, 5:68 Qurani tanbii. Tuulize huu Ukristo wenye wanashika Ukristo siku ya kiyama wataenda wapi? Ama Mungu mwenyewe anawaambia nini? Wawe Waislamu kwanza ndo wao wataongoka. Piga vitu mwalimu.
Inasema
5:68 tanbii, twende.
5
68 tanbii hapo.
Sawa sawa.
Twende iko safi.
Inasema hivi, anabainisha hapa kuwa
Kwanza Mwenyezi Mungu anabainisha pale katika Qur'an, anabainisha nini? Twende.
anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote
Kuwa si wenye dini zote ambazo naziona hapa duniani, twende, za Kiyahudi, za Kinasara, yani Wakristo, twende, za Kisabai na nyinginezo kama kina Krishna, Illuminati, wote hao, twende.
za Kiyahudi, za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo. Inasema hawana salama ya akhera
Mungu anasema hawana salama ya ahera, Wewe tupatie sasa ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'ani tupatie Waislamu hawana salama na ahera, lakini Mungu anabainisha kuwa wenye dini zote za Kiyahudi, Wakristo, za Kisabai na nyinginezo ambazo tunaziona hapa duniani, Mungu mwenyewe anasema hamna salama ya ahera.
ila kuwa
Twende.
inasema hawana salama ya akhera ila kwa kufuata
Safi. Ila kwa
Kufuata Uislamu
Wakisikiza pointi, wakisha kufuata Uislamu wamekwisha kusalimika, kwa sababu Biblia yenyewe imesema anayekufa hajakuwa yeye ni Mkristo kalas.
wamekwisha kusalimika.
Kwa hivyo pointi ya kwanza mnaambiwa ufuate Uislamu, hiyo kwanza ndio certificate ya kwanza. Ukristo umeletwa na nani mwalimu?
Nipo.
Nipige 11 mwalimu, 25 wa Korinto wa kwanza wa Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume kumi sadakta 11:25 inasema hivi, nasoma kama ilivyo, inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Paulo.
Twende vitu. Haraka haraka sasa, nipeni kipaza sauti. Safi, twende. Aha, safi. Kisha Barnabas akatoka Tarso kwenda kumtafuta Sauli ambaye ni Paulo. Twende.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Safi, twende.
Ikawa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa wakifundisha watu wengi na wanafunzi
Twende. Safi. Wanaosikiza Ukristo unaanza hapo Rome na wanafunzi wa Yesu. Safi,
waliitwa Wakristo hapo kwanza
waliitwa Wakristo hapo kwanza Antiokia, Roma.
Antiokia,
Yaani Ukristo haujaanza pale kwenye Yesu aliishi. Ukristo unaanza Roma.
Rome.
Sasa watu ulize, Ukristo ulitoka vipi? Ikiwa pale Yesu mwenyewe piga tanbi.
Hata Biblia inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Safi. Wakristo, maana ya Ukristo, wafuasi wa Kristo. Twende hilo Ukristo, ukisikia mtu ni Kristo, twende hilo ni jina la kupanga
Inasema hilo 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 ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia.
walilolitumia wapagani wa Antiokia. Sasa wapagani wenyewe hawana dini, wakawapea nyinyi dini. Sasa hii dini inapeleka watu wapi? Wapagani, mpagani hana dini, akawapea watu dini ambayo ni Ukristo. Sasa jiulize, mwanzilishi wa Kristo kumbe katika Biblia ni wapagani.
Wapagani.
Asante mwalimu. Huyu tunamuita steel wire. Huyu tunamuita steel wire. Mahali kama kuna ukokokoko, gasia gasia zote kiingia yeye anasafisha kila kitu. Jamaa kidume kimekimbia meza ikajificha kule ndani. Dakika zako 10 tutakutaka hapa uje. Wasema wewe utupe sisi jina la kupanga Ukristo, wenyewe wapagani hawana dini. Alafu tuambia sisi tuwe Wakristo na kumbe upagani. Haya, ndio salama. Ashajibu, ashamaliza dakika zake 10, bado zako 10. Tunataka tuende kanisani Kenga sisi.
Asante sana. Unajua kelele za chura haziwezi kumzuia tembo kunywa maji. Hizo zilikuwa ni pang'ang'a tu na dakika zilikuwa ni zake. Ndio naona mimi nilikuwa nimekaa kule, lakini mimi naanza pale pale nilipokoma. Napiga tena Qur'ani 29:27 pale pale, 29:27 pale pale. Mimi nimekwambia ibada zote zilitoka katika Bani Israeli. Alikuja akapinga kwa maneno yake, lakini mimi narudi katika vitabu. Huyu ni kijana mdogo, haelewi anachokizungumza. Sasa lazima tumchukulie hivyo polepole na elimu yake mpaka aje akomae, ataelewa haraka haraka. Dakika zangu zinaisha, wasomaji nyinyi mtaniambia saa hii dakika moja kufungua Korani unatumia dakika 3.
29:27 inasema
Inasema
Bismillahir Rahmanir Rahim, inasema na tulimpa,
inasemaje? Na tulimpa
yani kumzaa nabii Ishaqa na mjukuu nabii Yakob,
kumzaa nabii Isaka na tukamjukuu nabii Yakobo,
na tukaweka
na tukauweka huko
katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
Sasa huko Mungu aliweka katika uzao wa Yakobo ambao ni Waisraeli. Kama mwalimu atakuja kupinga apinge, lakini Israeli ni Yakobo ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia hilo jina akamwambia hutaitwa tena Yakobo bali Israeli. Na katika uzao wa Yakobo unaitwa Bani Israeli. Na Mwenyezi Mungu anasema huko alipeleka unabii na akaweka kitabu. Akaja akasema huyu kulikuwa na nabii mwingine, akija atoe. Mimi natoa, kulikuwa hakuna huko Arabuni, kulikuwa hakuna nabii wala kitabu. 34:44 Qur'an. Kwanza ukipinga pinga na hoja. Yeye amekuja akasema manabii watano walikuwa, akija atuambie manabii wengine walitoka wapi.
34:44 Qur'ani
Inasemaje?
inasema wala hawa Waarabu
Na wala hawa Waarabu ambao dini hii ya Kiislamu imetoka huko, ambao ni kizao kwa Ishmaeli,
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki,
wala hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Endelea.
wakawa Soma.
Wakawa wanavisoma. Endelea.
Wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yao.
Wala hakujapelekwa mtume yoyote huko katika kizazi cha Ismaili isipokuwa nani?
Basi
Amalize andiko, isipokuwa nani?
Basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Mwenyezi Mungu ana swali. Mimi nikihoji maandiko yako wazi. Katika unabii haujapelekwa katika kizazi cha Ishmaeli. Kwa hivyo akaja hapa Ishmaeli, Ibrahimu, maandiko yanasema huko hakujapelekwa kitabu wala mwonyaji isipokuwa Qur'ani na Muhammad peke yake, huko katika kizazi cha Ishmaeli ambao ni Waarabu. Sasa nataka nijenge hoja, mada sasa leo ni dini. Manabii walikuwa wanaitwaje, jina gani? Sasa nipigie Zaburi 105 14 16 15. Hapa hatuwezi kuhubiri uongo ati oh, Ibrahimu ulikuwa Waarabu kuna nini? Hakuna, vitabu vimekataa. Na kama Mwenyezi Mungu ni mwongo kweli, ni wewe njoo useme.
Zaburi.
Zaburi 105 14 15, nikufundishe sasa manabii walikuwa wa dini gani, alafu ukija hapo upinge.
Haya,
Walikuwa lalamika, Ukristo waliitwa, Ukristo waliitwa. Piga hiyo, tunafundisha dini ya manabii. Twende
Zaburi 115.
Zaburi 110, 105 14 15.
105. 105, kitabu ni cha Zaburi ndio hiyo.
Piga hiyo.
Haya, 105, 105, baridi hapo eh. 105, mstari wa 14 hadi 15 inasema
Ehe, na 15. Ehe,
hakuna, inasema hakumwacha mtu awaonee,
Mungu hakumwacha mtu awaonee hao. Ehe, hata wafalme
hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao,
aliwakemea kwa ajili ya hao Bani Israeli baada ya kuwatoa Misri na kuwaelekeza njia. Endelea.
akisema, akisema, msiwaguse masihi wangu,
Akisema, anasemaje? Msiwaguse masihi wangu wala
wala msiwadhuru manabii zangu.
sasa manabii wote wa Bani Israeli walikuwa na jina moja ambao wanaitiwa Masihi wa Bwana. Maana leo tunajifunza dini ya mitume na manabii. Sasa tunaangalia kama ni Isa ni Isa, kama ni Musa ni Musa, lakini wote walikuja na jina moja, wanaitwa Masihi wa Bwana. Sasa tunataka kuangalia Masihi maana yake nini? Hilo jina walilopewa manabii na mitume la Masihi maana yake nini? Nipigie Yohana 1:41.
Yohana 1:41, kitabu ni cha Yohana, inasema
Inasemaje?
Yohana 1:41.
Ehe,
1:41, kitabu ni cha Yohana.
piga hiyo.
Haya,
Fungua haraka haraka mwalimu, dakika zangu ni kidogo, mtalalamika saa hii saa hii.
hatuwezi kulalamika. Inasema Yohana 1:41 inasema huyo inasema akamuona.
Inasemaje? Ehe, huyo Akamuona.
Inasema kwanza Simeon ndugu yake mwenyewe akamwambia, tumemuona Masihi,
Ehe, ndugu yake mwenyewe akamwambia, tumemuona Masihi.
maana yake Kristo.
Maana yake kumbe neno Masihi ukileta maana nyingine haileti maana ya maandiko. Manabii wote walikuja na jina moja, Masihi wa Bwana. Na Masihi vitabu vinatuambia maana yake ni Kristo, si Islamu. Kwa hivyo hakuna hata nabii mmoja aliyekuja akiwa Muislamu isipokuwa Nabii Muhammad peke yake. Na huyo Muhammad hakuna mahali aliitwa Masihi wa Bwana, maana angeitwa Masihi wa Bwana angekuwa Kristo, angekuwa Mkristo. Kwa sababu hiyo hakuitwa Masihi mahali popote. Nipigie Zaburi 2:2, hebu tumwangalie Daudi anaitwa Masihi, jina lake Daudi, lakini kwa sababu ni nabii anaitwa Masihi. Halafu unaambia lilitoka na wapagani. Kama ni wapagani, basi mpagani wa kwanza ni Daudi. Piga Zaburi 2:2.
Zaburi 2:2.
Mbili, aya anaitwa Daudi, Nabii Daudi, lakini kwa jina la unabii anaitwa Masihi, na Masihi maana yake ni Kristo. Sasa kama ni upagani, Nabii Daudi alikuwa mpagani. Twende
Zaburi
Zaburi 2:2, piga hiyo.
Zaburi 2:2. Zaburi 2.
Daudi anaitwaje kwa jina la kinabii?
Moja mbili. Iko upande gani mbili ya Rabi Toba ilahi?
Sasa kama kufungua Biblia mtachukua dakika 5 ndugu zangu.
Zaburi 2:2.
Zaburi 2:2, kufungua Biblia mtu anatumia dakika 3.
Hebu tulia kijana. Zaburi 2:2.
Jifunzeni Zaburi 2:2 soma.
Hebu lete ndogo.
Wewe unasoma Biblia kubwa na hauna ujuzi.
Sawa. Zaburi 2:2 inasema wafalme wa dunia
Inasemaje? Wafalme wa dunia wanajipanga.
wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja
Wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
Daudi anaitwa masihi wa Bwana, na masihi maana yake ni Kristo. Kwa hivyo Daudi aliitwa Mkristo, aliitwa Kristo. Aliitwa Kristo. Na hili mimi silisemi, najua dakika zangu nitaambiwa bado moja. Nifungulie Qur'ani 84, piga maelezo hapo, kuna neno hilo masihi, usije ukasema ni jina la kupanga, lilipangwa katika Qur'ani
84 ngapi?
85:4, maelezo yake.
80
Piga maelezo yake hapo.
inasema wakati Mayahudi inasema wanajirani walipoingia katika umasihia
Inasemaje? Walipoingia katika umasihia.
kabla ya kuja Uislamu.
Kwa hivyo kabla ya kuja Uislamu kulikuwako na umasihia, na umasihi maana yake ni Ukristo. Sasa mtu akija akisema Uislamu, kwani Mungu alikuwako kabla ya Muhammad? Manabii Musa alikuwako kabla ya Muhammad. Sasa kumbe dini iliyokuwako huko ni umasihia kabla ya kuja dini ya Uislamu. Uislamu ulikuja na nani? Nitarudi hapa kumalizia, naona wanalalamika kuhusu wakati. Asanteni sana, muendelee kubarikiwa. Bado mwalimu nipo.
Haya. Lakini Masihi sio manabii wote. Hakuna. Kwani unataka kusema hata president ni Masihi? Hebu soma hiyo nini maelezo yake. Chukua hii Biblia ndogo.
Nayo hiyo tanbi mbili.
Enda huko nyuma, Masihi maana yake.
Nilikuwa naona unapiga 2:10 Samuel wa kwanza.
Enda huko, chukua hii. Angalia Masihi maana yake. Sio Ukristo. Sikiliza Biblia itakufunza.
Tulia unyolewe,
Hiyo Biblia tumeipitia ndugu yangu.
atulia anyolewe.
Tulia tukunyoe na maji. Pole pole. Masihi. Angalia jina Masihi, maelezo yake Masihi.
Masihi niko pale, nasema aliyetiwa mafuta
Sikiliza, aliyetiwa mafuta kama vile Daudi alitiwa mafuta au wakfu kwa Bwana.
awe wakfu kwa Bwana.
Sasa hata president si ametiwa mafuta. President ni Kristo. Hiyo elimu ndogo Kenga. Hiyo elimu ndogo sana. Aliyetiwa mafuta huyo ndio Masihi.
Anataka Samuel, wacha tumpe Samueli wa pili. Samuel.
Maana ya Masihi ni Kristo, lakini Masihi yenyewe ni mtiwa mafuta. Lazima tukutie chuo. Nilikwambia nikiwa hapa lazima nikufunze. Hiyo nimeipitia sana. Mimi nataka nikaribishe mwalimu aulize swali kisha ataongea dakika kidogo na ndugu zetu hapa. Mwalimu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi niliwaambia Uislamu, tupatieni huyu muda, kila Muislamu, kila mwanadamu mwenye amesikiza yeye. Tulikuwa mada hapa, tulikuwa na mada kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Amefundisha kweli Ukristo ya dini ya Mwenyezi Mungu kweli, ama Ukristo ni dini? Ni msiba. Na anasema wakati amekuja akasema nimeanzia Qur'ani ati Qur'ani 2:213. Sikuanzia Qur'ani 2:113, nilianzia Qur'ani 30:30. Mwalimu rudia hapo apate kuelewa kwamba dini ya haki
Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema na uelekeze uso wako katika dini.
Mwenyezi Mungu anafungulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia tuelekeze uso wetu katika umbile iliyo sawasawa. Sikizeni, sisi hatufichi, Qur'ani imeweka wazi na siendi kwa wengine. Qur'ani tu imetosha kumjibu.
Safi.
Yoyote ambaye atakuja na lalamishi yake.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende mwalimu.
Nasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
ni ndiyo dini iliyoumbia watu.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara.
Yaani dini gani?
Dini hii ya Kiislamu, dini hii ya Kiislamu,
Yaani rudia kabisa, soma na nguvu.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani kitabu cha Qur'ani kimethibitisha kwamba dini ambayo aliumbia wanadamu ni Uislamu.
ina
Mimi nilimpatia swali hapa nikamwambia katika hiyo aya yenye nilitoa akuja atoe andiko athibitishe katika Biblia, kwa sababu Qur'ani haendangi nayo katika kanisani. Kitabu gani anahubiri nacho nini? Katika Biblia.
Biblia.
Akuja atutolee hapa andiko katika Biblia kwamba Ukristo ni dini, hata isikuwe ya Mungu wala isikuwe ya wanadamu, atoe tu Ukristo, sio wafasi. Kuna wafasi kama Uislamu ni dini. Waislamu ni watu wanashiriki dini ya Uislamu. Muislamu ni mtu mmoja anashiriki dini ya Uislamu. Sijui kama unanielewa. Na Qur'ani imethibitisha 30:30 inasema Mwenyezi Mungu ametuumbile umbile. Yaani mtu akizaliwa anazaliwa katika umbile ya Uislamu. Akuja kutufundisha hapa. Bado swali ipo. Awache kutapatapa. Ameenda nje ya mada. Sisi tunafundisha dini ya haki kwa maana tumekuja kwa ajili yake. Mtu kama huyu anakuja kutapatapa, oh sijui damu. Kwani wanaabudu damu? Kwani damu gani? Akuja tuonyeshe katika vitabu zote Qur'ani na Biblia kwamba damu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Thubutu. Yeye amekuja kulalamika, oh usipopata, usipo sijui nini, usipotoa sijui nini. Ama akatoa kitabu cha Mwanzo ati Abeli alitoa sadaka. Kwani sadaka ni dini? Wapi mwalimu? Sadaka ni dini?
Sadaka ni kitendo ndani ya dini. Sisi tulikuwa tunataka dini.
Dini. Akuja kutuambia Yesu anashiriki Ukristo. Ukristo anashiriki. Akuja tuambie Ukristo. Leta ngapi? 5.
Ukristo dini
Ukristo ni dini. Basi. Na mimi nimtolee 3:19. Hivyo tu. Nisomee mwalimu Qur'an.
3:19 nasema safi, nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Mimi siendi kwa kitabu yake. Naam. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
ni Uislamu, ni Uislamu, ni Uislamu, ni Uislamu, Uislamu.
Ni nini? Sikia kenga. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Hakuja kutolea hapo.
Atoe aya kama hiyo, bila
Mada ilikuwa dini ya haki ya Mwenyezi Mungu ni ipi kati ya Ukristo na Uislamu?
atoe tu ndani hapo.
Na sisi tumesema Qur'ani imekamilika, imesema dini ya Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu bila kuetapatapa ati damu sijui oh, Yesu alikuwa Masihi. Sisi hatukukuwa kwa Masihi. Masihi ni cheo. Kama nikisema mwanadamu sijataja jina, nikitaja Kenga ama Hassan ndiye atakuwa nimempoint yeye kama yeye. Lakini nikisema mwanadamu, sisi wote ni nini? Akuja tufundishe dini, wachane na wanadamu, awache manabii wakae, wakikuwa Masihi wasikuwe Masihi, hii tusaidie kwa leo. Leo ilikuwa msimamo yetu, dini ya haki ya Mwenyezi Mungu kati ya Ukristo na Uislamu. Asiende nje. Ametema dakika 20 zote nikasubiri asifundishe dini ya haki ni Ukristo, hakufundisha. Sisi tukakuja kufundisha. Mwalimu wa Kiislamu akapanda kwamba akamrekebisha kwamba kama wewe utashiriki na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu basi uko kwa hasara, mpaka uongoke ukuje katika dini yenye Mwenyezi Mungu aliumbia watu, yani maumbile ya Uislamu. Na maana ya Uislamu ni hii: Uislamu ni kunyenyekea. Sikia, nisomee Qur'ani, nisomee Qur'ani 100, Qur'ani 2 136 6.
Safi. Oh.
Teremka hapa alafu niongee na Uislamu.
Safi.
Naam,
2
Qur'ani 2 136.
30. Safi. Bismillahi rahmani rahim.
Mimi naam,
Nasema semeni nyinyi Waislamu,
semeni nyinyi Waislamu,
waambieni Mayahudi na Wakristo,
tuambie wakina nani?
waambieni
Kwanza Mayahudi, kwa sababu walipatiwa vitabu vitatu, yaani Torati, Zaburi na Injili. Na wakina nani?
na Manasara.
Yaani Wakristo wenye wanajidai kwamba wanapata Yesu, ati ni wafuasi wa Yesu, na wako mbali. Yesu ako huku na wao wako huku. Yesu aliingia msikitini. Kitabu chao kinasema Yesu aliabudu Mungu mmoja, hawa wanaabudu Yesu. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu hazai. Mungu anasema katika vitabu zote mbili, Mungu hazai. Yeye ni lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hawa wanasingizia Mungu. Mungu anasema imekaribia mbingu na ardhi kupasuka kwa ajili ya nini? Maneno yao ya kusema sema tu. Na Mwenyezi Mungu akakuja kusema si yao tu, kulikuwa na watu walitangulia, walikuwa wanaita Ezra ni mwana wa Mungu, wakakuja kudai kwamba ni mwana wa Mungu. Wengine wa kigurupu yao ya pili wa Kristo wakakuja kusema Isa bin Mariam ni mwana wa Mungu. Sisi hatuko huko, tulikuwa je, kati ya Ukristo ni dini ama Uislamu ni dini? Sisi tumethibitisha katika Qur'ani, hatuna shaka, na Qur'ani imejitosheleza kabisa. Komea hapo mwalimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha masabirin wallahu yuhibbu sabirin, hakika wenye ambao wameamini, Mwenyezi Mungu anasema msubiri ndio mtafaulu, na ukisubiri ukitoka.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Dini ya haki ndiyo basi, na hilo andiko limekauka hivyo hivyo, toka lije liko hivyo na twalisoma liko hivyo, tutakufa tuliache hivyo hivyo.
kabisa.
Kama hiyo kweli kidume atakaje aseme hapa, aya inasema hakika bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo, na ndio maana akaleta kitabu cha Biblia. Basi hapo tutabidi tuingie tena ndani tuchunguze, lakini kama nipo peke yake, Uislamu ndio dini, Uislamu ndio.
Dini
Lakini Uislamu, wakati mmoja Mtume alimwona bwana mmoja akijenga nyumba. Akifanyaje?
akijenga nyumba.
Akijenga nyumba. Mtume alisimama, alikaa akamwangalia yule bwana akijenga nyumba mpaka yule jamaa akaingia na wasiwasi. Akamuuliza Mtume, mbona unaniangalia kiasi hicho? Akamwambia, ninakushangaa wewe na ninakuonea huruma wewe. Kwa nini Mtume? Mimi nashangaa na wewe kwamba kenga usiondoke. Unaanza swali wewe. Apiga simu rudi uje uulize swali. Leo tuko na wewe kwa tujibu maswali yetu mawili. Akaambiwa sisi na mimi nashangaa na wewe ambaye kwamba sasa hivi unakimbia mbio sana kujenga nyumba, umepamba nyumba, umetia kapro ni styles, sijui marangi gani, kila kitu, yani unapamba nyumba yako kweli kweli, lakini unajishughulisha na kitu ambacho kina umri mrefu kuliko wewe mwenyewe. Waislamu takbir!
Allahu Akbar,
Unajishughulisha na kitu chenye umri mrefu kuliko
kuliko yeye
Sasa nataka niwaulize Waislamu, kuna wengine hapa wanaishi kwa nyumba za baba zao, si ni ukweli?
kabisa.
Na baba yuko hai ama amekufa? Wengine kama mimi babangu amekufa, Mwenyezi Mungu namuomba amrehemu baba yangu na wale ambao wazazi wengine pia wametangulia mbele zako na Waislamu wote. Sasa sisi wenyewe baba yangu ndiye alijenga hiyo nyumba, lakini sasa mjukuu wake ndiye anaishi, yeye mwenyewe hayupo. Waislamu, wakati wote unapofanya jambo lako, hata likiwa ni dogo, huu ni wasia wa bure. Hata kama ni dogo, usiangalie faida ya hapa duniani, angalia faida kesho. Hichi kitu mimi nakifanya, kesho kitanisaidia na nini? Iangalie nafsi yako kabla haujafunga macho. Kwa hivyo Waislamu lazima tuwe makini sana na matendo yetu yote, matendo yetu, ibada zetu, kila shughuli zetu ambazo tunakuzifanya, tuhakikishe kwamba tunazifanya katika misingi ya Kiislamu na kwamba tutakuwa tunatarajia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tuwe katika sehemu nzuri, tuwe pamoja na wema ambao Mwenyezi Mungu amewapa sehemu nzuri. Waislamu, nyinyi mmesema kwamba sisi tukaeni mpaka kesho, kesho kutwa, hata mkisema mwezi sisi tunakaa.
Sisi tutakaa, lakini lazima tuambizane ukweli Waislamu. Sisi hapa hatuna nyumba, sisi hapa hatuna usafiri, sisi hapa hatuna wabibi kwamba watatupikia. Sasa wenyeji wetu hapa sisi ni kila Muislamu ambaye yuko hapa, huyo ndio mwenyeji wetu. Kila Muislamu ndio mwenyeji wetu. Ni mwenyeji wetu kivipi? Mtume amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, amkirimu jirani yake. Kisha akaendelea vile vile, ikiwa utamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, umkirimu na mgeni wako, umkirimu na mgeni wako. Jamani, sisi ni wageni kwenu, na mbali na kwamba ni wageni, sisi vile vile tumekuja hapa kuja kufanya kazi na Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Waislamu, kwanza sisi tuliwaambia toka juzi,